Mtazamaji, haya ni matangazo ya moja kwa moja kutoka kaunti 001, kaunti ya Mombasa, na haya ni matangazo ambayo yanahusiana na kongamano la 25 ambalo linahusiana na masuala ya idara inayohusiana na maslahi ya wafanyakazi kote nchini. Kampuni mbalimbali zimeweza kuwakilishwa, jumla ya wajumbe wasiopungua 900 wapo hapa katika kaunti ya Mombasa kuweza kujadili mambo mengi tu kuhusiana na kuweza kuboresha maslahi ya wafanyakazi. Ni kongamano ambalo lilianza hapo jana, lakini hii leo ndio hafla ya uzinduzi kamili inafanyika, na kama unavyoona kwenye picha zako, basi kuna shughuli si haba tu. Ningependa kumshirikisha mwenyekiti ambaye anahusiana na idara hii ya masuala ya wafanyakazi, Bwana Joseph Onyango, labda niweze kumzungumzisha kwa lugha ya Kimombo. Talk to us about the importance of this 25th annual conference that you are hosting here in Mombasa County.
Yeah, thank you very much. This is the 25th annual conference that we are having as the Institute of Human Resource Management. The Institute of Human Resource Management is a statutory institution established by the Act of Parliament. And we are very happy because we have, every year we have different kind of themes, but we are having a very convincing theme this year, which is resilience. It's all about resilience. We are talking about transitioning and how can we anchor resilience. And we've been challenged with quite a lot of things. And I know for the last 2 years or so, we've been talking about COVID-19 and its impacts. But the impacts are now downing to us, and especially as human resource practitioners. And therefore, one of the biggest outcome and what challenge that we've seen in the recent past are the issues around the mental health and mental health well-being. And therefore, we have made this decision together with government. Our chief guest here today will be the Principal Secretary, Ministry of Public Service, and other concerned people and partners. And our biggest partner this time is Chiromo Health Group, Hospital Group. Chiromo Hospital Group has partnered with IHRM, and we bring together a consortium of key speakers to address the human resource professionals in this country on the various topics, all about how we can ensure that our workplaces, ourselves and our families and the society in general is resilient enough to combat the challenges that has come with COVID-19. And with me here is the chairman of the Chiromo Hospital Group.
Asante, I think many things. Labda nikiweza kurudi kwa lugha ya Kiswahili, Dr. Frank Jega si mgeni katika lugha ya Kiswahili, ni mkwasi. Labda utueleze pia, kwa maana huko kaunti hii ya Mombasa, labda swala hili la msongo wa mawazo limeweza kuathiri wafanyikazi kwa kiasi fulani. Je, tufanye nini kabla tuweze kusikia kile ambacho kinaendelea mle ndani?
La kwanza na la muhimu ni kutambua kwamba hili ni janga ambalo ni la kitaifa, kwa sababu wengi wanahisi kwamba magonjwa ama maradhi ya kwa jumla ya kiakili ni jambo ambalo tunaweza kuchukulia kwa wepesi, lakini utafiti ambao tumefanya unatuonyesha kwamba wale wafanyikazi ambayo afya yao ya kiakili imezorota, hata kule mazingira ya kazini hawezi kuzalisha yale mambo ambayo anatakiwa azalishe kikazini inavyopasa. Kwa hivyo tumeungana na hawa ndugu zetu wa Kenya wenzetu, tukawaambia sasa kuna utafiti wa kutosha kuwaonyesha na waelewe kwamba kuna mbinu na mikakati ya kutosha ambayo inaweza kuongezea yale mazalishaji ya kikazi hata viwandani, hata mashambani, hata kwa watu wa wanahabari kama nyinyi kwa jumla. Kwa hivyo tumesema kwamba magonjwa ya kiakili yapewe kipao mbele. Kila mwajiri mahali popote yuko ajue kwamba kama hazingatii magonjwa ya kiakili ama afya ya kiakili ya wafanyikazi atakuwa anafanya kazi bure. Kwa hivyo hilo ndio jambo ambalo limetuleta hapa siku ya Mombasa.
Asante sana Daktari Frank Njenga kutoka Chiromo, na akizungumza mengi lakini amesema kwa machache. Mle ndani nafahamu pia ni mmoja wa wale watakuwa wakisema. Kwa hivyo mtazamaji, kaa mkao, hapa ndio kwako, hapa ndio kwetu na hapa ndio kwa kila mmoja.